Rasmi tuingie mashinani. Sasa kumeshuhudiwa mafuriko kijijini Sidundo katika kaunti ya Siaya kufuatia mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa nchini. Na kufuatia mvua kubwa usiku wa kuamkia leo, kumekuwa na mafuriko katika kijiji hicho, huku mabomba ya maji na mifereji ikifura na kusababisha mipasuko iliyochangia hatma ya mawimbi ya maji kugeuza taswira ya kijiji hicho kugeuka mtaa mafuriko. Hemed Abdalla anashuka na taarifa hiyo akitufungulia NTV Mashinani jioni hii.
Ndiyo picha itakayokukaribisha rasmi kijijini Sidundo. Mafuriko katika makazi mbalimbali kijijini humo. Hii ni baada ya mvua kubwa kushuhudiwa hapa. Kando na mvua hiyo kubwa, kuvuja kwa bwawa la maji kutoka kampuni ya kilimo ya Nzoia kulisababisha kupasuka kwa mabomba ya maji ambayo pia yalitapakaa kijiji kizima cha Sidundo.
Nimepata maji imejaa kila mahali, na shida ni shida tu ya hii mjengo ambayo ilianza kanal hapa, walijenga lakini hawajamaliza. So mahali maji inaweza pita ikienda hakuna maji, yote inarudi chini, inarudi nyuma na kuingia kwa boma ya ndugu yangu. So mimi ningeomba tu kama kuna uwezekano ya tusaidiwe tu ili maji ipate nafasi ya kupita na iende.
Upande wa drainages haikutengenezwa. Unapata ya kwamba walitengeneza na maji mahali ilitengenezwa haikumalizwa kama hapa. Sasa mvua ikinyesha, vile maji inaweza kupita inakuwa ni ngumu, maji ina flow ikirudi kwa maboma.
Mafuriko haya yamemeza barabara hapa, huku magari na hata wapita njia wakilazimika kutafuta mbinu za kutoka hatua moja hadi nyingine. Na taswira hii mpya, mazizi ya mifugo na mashamba ya wakulima yameathirika, huku makazi ya wenyeji yakitapakaa na kuloa maji. Hofu kubwa sasa ni kwa wanafunzi wanaotarajiwa kurudi shuleni hivi karibuni, huku wito wa kilio cha msaada ukitolewa na waathiriwa wanaotumai kwamba serikali itawapiga jicho la huruma.
Tuko na shida kwa maana zimeingia kwa manyumba kama nne, ng'ombe zimekosa mahali ya kukaa. Toilet zote zimejaa na maji ambayo kwa health ni health hazard. So naomba tu hii project irekebishe kwa haraka ili isizidi kuendelea, kwa maana mvua ikinyesha tunapata shida, changamoto mingi.
Hemed Abdallah, NTV Mashinani.
Asante sana Hemed Abdalla.